Kocha wa Simba aomba kazi Yanga. Kwa mashabiki wa soka wa Tanzania, unapolitaja jina la kocha Didier Gomes Da Rosa, raia wa Ufaransa, basi watakuwa wanalikumbuka vyema. Hiyo ni kutokana na kuwahi kupita hapa nchini na kuinoa klabu ya Simba kabla ya kuomba kuachana na Msimbazi wao kufuatia kuondolewa katika michuano ya kimataifa. Oktoba 26 mwaka 2021, klabu ya Simba ilitoa taarifa kuwa imeridhia ombi la Gomes kuachana na Simba baada ya tathmini ya majadiliano ya kina kwa pande zote. Kuondoka kwa Gomes da Rosa kulikuja siku chache baada ya timu hiyo kuondolewa kwenye ligi ya mabingwa barani Afrika dhidi ya Jwaneng Galaxy ya Botswana walipokubali kichapo cha mabao 3-1 katika uwanja wa Benjamin Mkapa. Sasa ukiachana na hilo, taarifa zinaeleza kuwa kocha huyo ambaye kwa sasa anakinoa kikosi cha Al-Taraji cha Saudi Arabia ametuma CV ya kuomba kuifundisha Yanga baada ya kocha Nasreddine Nabi kuondoka kikosini humo. Yanga mpaka sasa bado haijatangaza jina la kocha mpya, huku taarifa zikidai kuwa zaidi ya makocha 1000 wameshatuma CV zao wakitaka kuifundisha timu hiyo. Chanzo cha ndani kutoka Yanga kimeliambia gazeti la Champion Jumatano juu ya kocha huyo wa zamani wa Simba kutuma CV ndani ya klabu hiyo akitaka kurejea kuifundisha Yanga na kufundisha soka tena katika nchi ya Tanzania kwa mara ya pili. Na nukuu kutoka katika gazeti la Champion Jumatano: makocha wengi wametuma tayari CV zao wakitaka kuifundisha Yanga. Makocha wapo wengi sana, tena wengi ni wakubwa, ni wale wakubwa mno, na wengine hadi wamewahi kuifundisha Simba, lakini hilo kwao hawajali, kwani wameomba kazi ya kufundisha ndani ya Yanga. Moja kati yao makocha ambao ni wakubwa na wamewahi kuifundisha Simba ni pamoja na Didier Gomes Da Rosa ambaye kwa sasa anafundisha timu huko Saudi Arabia inayoshiriki ligi daraja la pili, ambaye amewahi kuifundisha Simba. Ni moja kati ya makocha ambao wametuma CV zao. Kwa sasa ni suala la uongozi kuona wanaamua vipi katika mchakato wa kumpata kocha mpya, na tunawaachia wao, kilisema chanzo hicho.